Hamisa Mobetto ni kama ametoa neno kali sana kwa Diamond Platnumz, na kama ambavyo unajua sasa hivi kuna uadui ambao unaendelea ni mkubwa sana kati ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto, na jambo baya zaidi ni baada tu ya Tanasha Donna kuingia Tanzania kuanzia wiki iliyopita, na inasemekana kwamba yupo nyumbani kwa Diamond Platnumz. Hili jambo kwa Hamisa halijakaa vizuri na limeharibu kabisa akili ya Hamisa Mobetto. Kama ambavyo unajua, Hamisa pamoja na Tanasha Donna wana urafiki na urafiki wao ulianza kuanzia mwaka 2021. Walikuwa ni marafiki sana, wanachati, wanaandikiana message nzuri kabisa. Lakini sasa hivi kuanzia Tanasha Donna aingie Tanzania ni kama vile Hamisa hajapendezwa na hicho kitendo, na hivyo ikapelekea watu wengi kuhisi kwamba sasa hivi akili ya Hamisa haijakaa vizuri, kwa sababu kuna maumivu ambayo anapitia, lakini pia kuna mateso ambayo anapitia baada tu ya kuona kwamba mke mwenza yupo kwa Diamond Platnumz na anaenjoy vizuri na mtoto wake pia anapendwa na familia na vitu kama hivyo, lakini Hamisa anaonekana kama ametengwa vile na familia ya Diamond Platnumz, na hili huenda sasa hivi limepelekea sasa ugomvi au uhasama kati ya Hamisa pamoja na Tanasha Donna. Na kitu ambacho kinamuumiza sana Hamisa Mobetto ni namna ambavyo mtoto wake anatritiwa na familia ya Diamond Platnumz, ni kama hakubaliki kabisa, ni kama hapendwi kabisa. Sasa kuna vitu mbalimbali ambavyo Hamisa ameamua kuvifanya, na hili jambo ambalo Hamisa amelifanya moja kwa moja linamhusu Diamond Platnumz. Kwanza kabisa, Hamisa alikuwa ametulia sana mwaka huu, aliacha kabisa kuposti kutokana na maneno ya hapa na pale. Wa Tanzania walikuwa wanamsema sana kwamba yule mtoto si wa Diamond Platnumz, ni mtoto wa Billnass, na hii moja kwa moja ikapelekea Hamisa ajitoe kabisa Instagram, akaacha kuposti kutokana na mawazo ya hapa na pale. Lakini tangu siku ya Ijumaa alivyomuona Tanasha yuko nyumbani kwa Diamond Platnumz pale, Hamisa Mobetto akili yake ikabadilika kabisa na akaanza kufanya vitu ili tu kuanza kurudisha makombora au kurudisha bomu kwa familia ya Diamond Platnumz. Sasa hivi tunavyoongea, Hamisa Mobetto ameamua kujitoa na ameenda vacation, na kuna picha mbalimbali ambazo unaziona nzuri kabisa amezipiga, lakini pia kuna video hapo ambapo unamwona Hamisa Mobetto anatembea kwa maringo kabisa, amependeza. Sasa kwenye hizi picha ambazo Hamisa ameziposti siku ya jana, ukizitazama zote ni picha ambazo zimekaa kwa mtindo wa slide, kwamba utaangalia moja hadi ya mwisho pale. Sasa kuna hizi picha ameposti kama tatu pale, picha ya kwanza, ya pili, ukienda ya tatu kuna ujumbe ambao Hamisa Mobetto amemtupia Diamond Platnumz. Watu wengi wanahisi kwamba huu ni ujumbe wa Diamond Platnumz kwa sababu Mange Kimambi kuna siku aliweza kuelezea kwamba Hamisa Mobetto bado anasumbuliwa na Diamond Platnumz ili tu waweze kurudiana kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa huu ujumbe unasemaje? Hii ni screenshot ambayo Hamisa Mobetto ameiposti kama kichekesho hivi, na huyu mtu alikuwa anamwambia mpenzi wake maneno yafuatayo. Amesema, bado kuna nafasi yako moyoni mwangu, ninakupenda sana. Pale chini tunaona huyu dada amemjibu mwanaume, anasema panda hapo mahindi kwenye nafasi ambayo ipo moyoni mwako. Sasa hapa watu wengi wanasema kwamba ni kama Diamond Platnumz bado anamshawishi Hamisa Mobetto kwamba kuna nafasi yake moyoni kwa Diamond Platnumz, na Hamisa anamwambia kwamba panda mahindi kwenye hiyo nafasi. Hii ni memes, lakini kwa namna moja au nyingine watu wametafsiri kama huenda Diamond Platnumz bado anaendelea kumsumbua Hamisa Mobetto, na hili ni jibu ambalo Hamisa Mobetto angemtolea Diamond Platnumz, na huenda ni jibu ambalo Hamisa anampatia Diamond Platnumz kila kukicha pale ambapo Diamond Platnumz anamwambia Hamisa kwamba bado ana nafasi yake kubwa kabisa moyoni kwa Diamond Platnumz. Hili jambo tumelisikia mara nyingi sana. Mange Kimambi amekuwa akiongea sana kwamba Diamond Platnumz kuna muda anaenda hadi kwa Hamisa na vitu kama hivyo, anatamani sana kurudiana na Hamisa Mobetto, lakini Hamisa anamkatalia. Sasa leo hii Hamisa ametoa kama kijembe kwa Diamond Platnumz kupitia hiyo memes ambayo ameiposti siku ya leo. Asante sana. Hapo chini naomba uweze kuniambia unahisi kweli huu ujumbe unamhusu Diamond Platnumz? Niambie hapo chini. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.